Hapa ni kwenye kikao kilichokutanisha wananchi na waganga wa tiba asili kutoka wilaya hii ya Sengerema mkoani Mwanza. Ajenda kuu ya kikao hiki ni majadiliano ya hali ya usalama na utoaji wa taarifa dhidi ya vitendo vya kihalifu.
Kupitia wananchi mlioko hapa kwa ujumla, kila mtu kwenye kundi lake, viongozi wa dini, viongozi wazee maarufu, haya matukio ambayo yamejitokeza, yameanza kujitokeza katika mkoa wa Kagera na jingine ambalo nimelisikia hapa limejitokeza, lakini mkachukua hatua ya haraka. Naomba kila mmoja alikemee kama anavyoweza kwa nguvu zote, kupitia viongozi walio kwenye kata, mkemee.
Kikao hiki kinaketi ikiwa ni siku chache tu toka jeshi la polisi mkoani Mwanza kutangaza msako wa kuwakamata waganga wanaopiga ramli chonganishi.
Tumeendelea na jitihada mbalimbali za kuwalinda watu wenye ualbino, hasa kuhusiana na matukio ambayo tunayaona yameendelea kuzuka katika baadhi ya maeneo, na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba watu wenye ualbino katika mkoa wetu hawaingii katika changamoto hizo.
Hata hivyo, waganga wa tiba asili katika wilaya hii wanasema wapo tayari kushirikiana na jeshi la polisi kuwataja waganga wote wanaopiga ramli chonganishi.
Mkiwashirikisha tukashirikiana, tutalimaliza tatizo. Tunafahamiana mpaka wa ndani kabisa, na wakorofi tunawafahamu. Tukae pamoja, tufanye utaratibu, tunawafahamu, tunaleta majina, tunayafahamu. Wakorofi wapo wanaotusumbua hata sisi.
Ndugu zangu, sisi tunatokea familia za chini sana. Ninyi hamuombi hata matembele, hamuombi hata mchicha. Kila siku mnaomba viungo. Muombe matembele na mchicha au kisamvu. Kwani shida iko wapi? Si unataka kupiga hela ya mteja? Igonge kwa staili hiyo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kiungo changu kitakachokuletea faida.
Faustine Shilogile ni kamishna wa polisi jamii nchini, anasema matukio haya yatadhibitiwa iwapo kutakuwa na nguvu ya pamoja kati ya wananchi na jeshi la polisi kutoa taarifa za uhalifu kwa wakati.
Kikubwa tunachokuwaomba sana, chochote ambacho unakiona ama unapokuwa na taarifa yoyote unayohisi kwamba inataka kuharibu amani katika eneo lako, hasa kupitia wa ndugu zetu, toa taarifa, usikae nalo. Na ndio maana akawepo askari kwenye kata, na ninapenda sana kila mwananchi hapa awe na namba ya simu ya askari wake aliye kwenye kata.